Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante na kunipa nafasi na mimi nichangie hotuba hii muhimu. Na nitaanza hotuba yangu kwa kumnukuu Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye hotuba yake ukurasa 72 kwa maandishi makubwa kabisa alisema, kodi ni jambo la nchi, kodi ndiyo maendeleo ya nchi yetu. Na mimi namuongezea kwa maneno ya mwanasiasa nguri duniani alisema, what the government gives it must first take away. Ninachomaanisha ni kwamba ili serikali iweze kukusanya kodi ni lazima itengeneze walipa kodi wapya na sio kuongeza vyanzo vya kodi kwa walipa kodi wa zamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasisitiza maneno yangu hayo kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kwenye baadhi ya maeneo ametusaidia kuchechemua na kutengeneza walipa kodi wapya, hasa katika eneo la kuweka mikopo na ada bure kwa wanafunzi wa vyuo vya kati. Kusema kweli hilo ninampongeza sana kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa katika bunge hili tumeingia, tuliokuwa tunapigania sisi tuliokuwa wajumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, ilikuwa ni kuwapatia mikopo hawa mafundi au technicians au watu wenye ujuzi wa kati, kwa sababu kimsingi watu hawa ndio wanaajirika kwa haraka, kimsingi watu hawa ndio ambao fani zao zina uhitaji mkubwa kwenye dunia ya sasa, hasa Tanzania hii ambayo tunaenda kwenye viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo niseme naipongeza serikali kwa upande huo, lakini ninao ushauri mdogo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameondoa ada kwenye baadhi ya vyuo kwamba kwa wale wanafunzi ambao watachaguliwa na serikali kwenda kwenye vyuo vya kati. Lakini pili, wameweka kozi za vipaumbele kwa watu ambao watapewa mikopo hii. Na tatu, wanasema kwamba wataanza kuwapa mikopo wanafunzi walioanza watakaoingia mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani wanasema maendeleo yanapaswa kuwafata watu na sio watu kufuata maendeleo. Imekuwa ni utaratibu au desturi. Watanzania tunaenda tunavamia mahali, tunajenga nyumba, ndio serikali inakuja, tunataka tufanye upimaji, urasimishaji na nini. Hawa wanafunzi walioanza vyuo vya kati kipindi sio kosa lao. Serikali haikuwa na mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba watu hao wanapata mikopo na wanapata elimu katika mazingira sawa na wale walio katika vyuo vya juu. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, viwekwe vigezo ambazo vitaweza kuwafaa wale wanafunzi ambao tayari wako kwenye masomo na hawapati mikopo, na viwekwe vigezo kwa wale ambao wataanza, ili wote kama Watanzania waweze kunufaika na rasilimali hii ndogo ya taifa letu ambayo tunayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee kwa kusema kwamba serikali lazima itoe ili iweze kuvuna. Huwezi kumkamua ng'ombe ambaye hujamlisha. Serikali imeweka nyenzo kwenye sheria ya manunuzi mwaka 2016 kwamba kwenye manunuzi yote yanayofanywa na serikali itahakikisha 30% ya manunuzi hayo wanapewa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fursa hiyo imepokwa tena na serikali kwa upande mwingine. Unasema hayo makampuni ambayo yatamilikiwa na wanawake au vijana au watu wenye ulemavu, ili wapate kuzipata fedha hizo lazima waungane kwenye vikundi. Sasa kampuni is a legal person. Yani anatambulika yeye mwenyewe kama kampuni, ana address yake, ana uwezo wa kushtaki na kushtakiwa. Kwa nini unamlazimisha akae kwenye vikundi? Pesa za vikundi zipo kule halmashauri na serikali inatengenezea mpango. Huu ulikuwa ni mkakati mwingine wa serikali kuwainua wanawake wenye mitaji midogo na ya kati na ya juu waweze kufikia kufanya biashara na serikali. Na serikali ndio mfanya biashara mkubwa duniani kote. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, busara itumike, marekebisho yafanyike. Kampuni lolote ambalo linamilikiwa na mwanamke kwa 51% au linamilikiwa na kijana kwa 51% au mtu mwenye ulemavu iweze kuwa na sifa kamili bila kulazimika kuungana na makundi mengine kuweza kupata hii mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye jambo lingine la muhimu sana la upandaji wa vifaa vya ujenzi. Hii imekuwa dhana na nimesema hatuwezi kuendelea kama taifa kama tunaongeza kodi katika maeneo mbalimbali badala ya kuongeza walipa kodi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo la msingi hapa. Serikali mwaka jana iliongeza kodi kwenye nondo, ikaongeza kodi kwenye mabati, mwaka huu imeongeza kodi kwenye simenti. Hivi mnataka tukakae kwenye nyumba za udongo? Mimi nataka kujua, nalielewa lengo la serikali.
Sekta ya simenti, sekta ya nondo kwa maana ya chuma, ya mabati ni sehemu ambayo ina biashara kubwa sana. Lakini tusiwasahau Watanzania wa kawaida ambao wanatumia rasilimali hizi kujiboreshea mazingira yao ya kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna serikali ina mifumo yake ambayo inaweza kujua manunuzi haya yanafanyika kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, na manunuzi haya yanafanyika kwa ajili ya wananchi kuboresha mazingira yao ya kuishi. Serikali imetueleza hapa juzi, wanasema wenyewe wanayo electronic ya tax stamps, wanatumia mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya kuweza kutrack. Kwa nini serikali isitumie mfumo huo huo wakamwongezea tu huyu mkandarasi hadidu za rejea kwamba mabati, simenti, nondo ambazo zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa madaraja, mabarabara, sijui viwanda, hayo yawe na taksi yake tofauti na yale material yanayotumika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kawaida. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, simenti iuzwe leo 16,000 Dar es Salaam, Shinyanga inafika kwa 30,000. Angalia leo bati la geji 30 unaenda kuliongezea gharama. Mtu wa kiwanda hatumii bati la geji 30, lakini ikipunguzwa kodi wananchi wanaweza kuwezeka na manyasi kule kwangu Shinyanga. Nondo ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ni mita 12, mita 10, mita 12. Mheshimiwa Waziri anaweza tu kusema wale watu wanaohusika na electronic taxation waweke hizo stamp zile zinazotumika kwa ajili ya domestic ziwe na gharama zake na zinazotumika kwa ajili ya industrial ziwe na gharama zake. Waongeze kodi huko, lakini huku kwa wananchi, kwa ajili ya kuboresha mazingira ya wananchi, kwa ajili ya kuboresha makazi. Na tulishasema tangu Azimio la Arusha, Mwalimu Nyerere alisema tuna ujinga, umaskini, mpaka leo tunahangaikia kweli makazi, wananchi sehemu nzuri ya kukaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuhangaika na hilo. Mimi niseme na iombe serikali kwenye eneo la kuongeza kodi kwenye vifaa vya ujenzi, tunawaumiza Watanzania wa kawaida. Tunawaumiza Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo tutofautishe, tuweke madaraja na watu, na vifaa vya ujenzi ikibidi vitolewe bure. Wakati tunazungumzia hapa biashara ya simenti na bei ya simenti, tafiti tu zilizofanyika za haraka haraka, simenti Tanzania inaweza kuuzwa hata shilingi 10,000 kwa mfuko. Lakini sasa hivi ukienda Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, simenti ni 28,000. Leo tumeongeza kodi. Haya, umetoa kwenye kodi ya simenti umeongeza, bado unaongeza kwenye kodi ya mafuta umeongeza shilingi 100. Maana yake ni nini? Ile simenti kule imeshaongezewa gharama, kuisafirisha mwisho wa siku anayeathirika ni mlaji. Umeshaongezea gharama kuisafirisha kutoka Dar es Salaam, ikifika Shinyanga imepanda bei zaidi. Msafirishaji anakuambia gharama ya mafuta imeongezeka, wala haibebi gharama hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana sana, serikali inayo mifumo tena mizuri ya kielektroniki ambayo inaweza kutrace matumizi ya vifaa, hasa vifaa vya ujenzi. Hivi ni kwa ajili ya domestic na kuboresha maisha ya Mtanzania, hivi ni kwa ajili ya maendeleo na ujenzi wa miundombinu. Watofautishe matumizi hayo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kuhusu Bakaa. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kutafuta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mimi kwa sasa nahudumu kwenye kamati ya TAMISEMI. Bakaa, pesa ambazo zinabaki, yani halmashauri zipo zinazoomba fedha hazipelekewi. Zipo ambazo zinaomba fedha kidogo wanapelekewa fedha zaidi. Zipo ambazo zinapelekewa fedha ya kutosha haitumii mpaka mwaka wa fedha unaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeiomba serikali kwa kweli, na hili liko kwenye dhana ya utawala bora na kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri nimeliona. Ningeomba serikali kwa nia ya dhati kabisa, kila mtendaji apimwe kwa kazi anazozifanya. Hatuwezi kukubali tunakwenda kwenye halmashauri kukagua, unakuta mkurugenzi ana pesa kwenye account, miradi haitekelezwi, ukimuuliza anasema eti kamati haijakaa, hatujakaa kujadili na kufanya nini, mara sijui mifumo haifanyi kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu apimwe kwa utekelezaji wa kazi zake. Na sasa hivi tunavyoelekea mwishoni mwa mwaka, tathmini ifanyike. Ni mkurugenzi yupi ambaye ameshindwa kutumia fedha kwa makusudi, ni yupi anafanya kwa uzembe, wengine walipi wakandarasi kwa sababu wanajua itatengeneza riba ambayo na yeye atakuwa ni mnufaika kwenye riba hiyo. Kwa hiyo niiombe sana serikali kwenye eneo hili la Bakaa, ni eneo ambalo limekuwa ni sumbufu sana kwenye maeneo ya halmashauri. Shule hazijengwi, mabweni hayajengwi, miradi haitekelezwi. Ukiuliza anakuambia mara mifumo, kamati haikukaa, sijui force account haifunguki. Sisi hatutaki maelezo. It is either ufanye kazi kwa ajili ya Watanzania au useme umeshindwa, aje mwingine atusaidie kutekeleza majukumu hayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Salome Makamba. Nilimwita Mheshimiwa Dr. Tea Miradi Ntala wakati huo.